Biblia ambao unaeleza dunia kutoka wakati wa Danieli mpaka wakati wa kurudi kwake Yesu Kristo. Sasa tuliweza kuona jana, maandiko yanasema hiki kichwa cha dhahabu ni mfalme Nebukadneza ama ni ufalme wa Babiloni ambao ulikuwa umepeanwa duniani mzima, ambao ulikuwa ni ufalme wa kwanza. Sasa ufalme wa pili ambao ni wa fedha, maana ya mikono hivi ni Wamedi na Uajemi, maana hizi mikono miwili. Sasa ukifika hapa kiuno mpaka hapa ni ufalme wa Ugiriki. Na ukiangalia mfalme Nebukadneza, silaha zake zote alikuwa akitengeneza ama vitu vyake vyote vilikuwa ni vya dhahabu, ndio kuashiria ule ufalme wake ama ule utawala wake. Ukija hapa kwa Uamedi na Uajemi, yani Medo and Persia, silaha zake zote zilikuwa zinatengenezwa kwa silver. Ukiteremka hapa chini Greece ama Ugiriki, silaha zake zote walikuwa wanatengeneza kwa brass, yani sasa kuashiria ndio huo utawala ambao Biblia ilikuwa inaongelea. Ukiteremka hapa chini, huu ni utawala wa Kirumi ambao Yesu mwenyewe alizaliwa ukiwa unaongoza, ambao ulikuwa ni yule alikuwa anaongoza, alikuwa anaitwa Kaisaria Julio Augusto. Silaha zao zote ni za chuma. Hapa ni udongo, yaani miguu yake ni udongo na chuma umechanganyika. Sasa hii ni divided Rome, yani European Union. Ndio hapa mwisho na hapa ndio tuko. Sasa hili ndio jiwe ambao umesikia hata ule wimbo ukiimba, ambayo inapatikana pale kwa Danieli. Jiwe ni Yesu ambaye imechongwa pasipo mkono wa mwanadamu. Jiwe hili likaja likagonga hii sanamu ambayo mfalme Nebukadneza aliweza kuoteshwa na akaambiwa maneno haya ama ni ya kweli na tafsiri yake ni ya hakika. Sasa tunatoka hapa, maana hii ilikuwa ni ndoto iliyoonyeshwa mfalme wa kipagani. Maana neno pagan ama mpagani ni yule mtu hamfahamu Yesu ama yule mtu hajaamini, ndiye anaitwa mpagani, pagan. Sasa msomaji, Uko sawa?
Ndio. Niko sawa.
Twende we, nipe vitu. Piga Danieli 7 mstari wa kwanza. 7:1 Danieli. Alafu hiyo mic usiniangalishe. Sawa.
Kitabu ni cha Danieli 7:1.
Twende.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Soma.
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza, mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto.
Sawa. Twende. Simama hapo kwanza. Kwa hivyo tukisoma jana ile Danieli 2, mahali Danieli aliambia Nebukadneza, baada yako kutazuka ufalme mwingine mdogo. Alikataa, maana mdogo baada ya Nebukadneza kujenga hiyo Babeli, alisimama juu akajitukuza, akasema haya yote sio mkono wangu umefanya haya. Akajitukuza juu ya Mungu wa mbinguni, na Mungu wa mbinguni ndiye aliyempa ufalme huu kutawala dunia yote mzima na kila kitu na wanyama wote na wanadamu na ndege na kila kitu baharini. Sasa akajitukuza. Wakati alijitukuza, alipewa onyo, maana Mungu haezi kukufanya jambo kabla hajakupa onyo, lazima akupe onyo. Sasa ukikaidi onyo lake, ndiyo sasa kichapo kinakuja. Sasa wakati Nebukadneza aligairi ama alikataa, akatenda yale moyo wake ulitaka, alijitukuza juu ya Mungu. Sasa akaambiwa aje, Ripoti ikatumwa kwa Danieli aende akamwambie aje abadilike, la sivyo atakula nyasi kama ng'ombe wakati nyakati saba. Akaambiwa atakula nyasi nyakati saba. Ukisikia neno kwa Biblia nyakati ama wakati, inamaanisha mwaka mmoja. Sasa akakula nyasi nyakati saba, maanake miaka 7. Sasa ni mtoto wake ndiyo aliyerudi kwa nafasi yake, akachukua nini? Ushukani. Ndio maana akasema atakatwa lakini hautaondoka. Maana sasa ni yeye alitoka, mtoto wake akachukua nini? Huo ushukani. Anaitwa nani? Belshaza. Huyo naye akaingiwa na kiburi. Wakati walienda, babake alikuwa ameenda Yerusalemu, akateka wakina Danieli na Abednego nyara, wakaenda huko Babiloni, walichukua mpaka na vyombo vya kanisa kule Yerusalemu. Sasa huyu Belshaza naye wakaleo wakitumia vyombo vya kanisa, vyombo vilivyokuwa vya hekalu. Sasa ndio Mungu akaandika pale mene mene Perezi na Tekeli, yaani ufalme wako umepimwa kwa mizani na umepewa Wamedi na Wajemi. Ndio maana hizi mikono mbili na hapa. Haya, twende.
Na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Twende.
Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Simama hapo. Kwa hivyo hii ilikuwa ni ndoto ya Nebukadneza na hii hapa ni ya Danieli. Sasa huyu alipewa mfalme wa kipagani na huyu sasa Mungu amerudi kumpa ndoto ile ile, lakini kwa njia tofauti. Ni ile ile lakini kwa njia tofauti. Twende.
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama hizo pembe nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Simama hapo, rudia kidogo hapo mahali.
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama hizo pembe nne,
Twende. Pepo ama pembe?
Pepo, sorry.
Yeah.
Pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari.
Twende. Simama hapo kidogo. Tutakuja kujua pepo inamaanisha nini kwa Biblia. Bahari inamaanisha nini katika Biblia. Maana usisikie pepo ama ukasikia ni bahari ukafikiria ni Indian Ocean ama ni Atlantic Ocean. Bahari ina maana yake katika Biblia.
Biblia. Ndio.
Sasa pepo nne zilivuma katika nini? Bahari.
Bahari kubwa.
Bahari kubwa. Twende.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote namna mbalimbali.
Twende. Wote wa namna mbalimbali. Sasa swali inafaa ujiulize, kuna wanyama ambao wanaishi baharini? Twende.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Mnyama wa kwanza aliyetoka baharini alikuwa kama simba. Ndio hii hapa.
Na alikuwa na mabawa ya tai.
Kwa hivyo simba alitoka baharini akiwa na mabawa ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Akatazama hata mabawa yake, hata manyoya, mabawa yake yakafutuka manyoya, yani yakatoka. Ni sawa na kama uchinje kuku wakati unatoa mabawa, naitwa kufutuka, ikafutuka mabawa yake. Twende.
Akainuliwa katika nchi,
Akainuliwa huyo mnyama, akainuliwa katika nchi,
akasimamishwa juu kwa miguu miwili.
Sasa huyo mnyama, huyo simba aliyetoka baharini akasimamishwa juu, yani kwa miguu yake kama nani?
miwili Mwanadamu.
Kama mwanadamu. Twende.
Naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Sasa huyu mnyama akapewa moyo wa kibinadamu.
Na tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu.
Sasa mnyama mwingine wa pili Kama dubu huyu hapa.
Naye aliinuliwa upande mmoja,
Naye huyu mnyama aliyekuwa yani mnyama huyu dubu akainuliwa upande mmoja hivi,
na mifupa mitatu ya mabawa ya mabavu.
Rudia. Na mifupa mitatu ya mbavu.
Naye aliinuliwa upande mmoja na mifupa mitatu ya mabavu Ya bavu yalikuwamo kinywani mwake.
Twende. Ya mbavu. Sasa huyu naye dubu aliyeinuliwa upande mmoja alikuwa na mbavu tatu, mifupa mitatu ya mbavu kinywani mwake. Tutakuja kuelewa hapo baadaye huyu mnyama ni nani, hizi mbavu tatu zinamaanisha nini. Twende.
Katika meno yake wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele.
Twende. Kwa hivyo huyu akaambiwa inuka ukale nyama Tele.
Tele. Ndio.
Twende.
Kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne.
Haya, mnyama mwingine watatu akatoka baharini akiwa na mabawa manne Kama ya ndege.
kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne.
Mnyama huyu chui alikuwa na vichwa vinne.
Akapewa mamlaka.
Twende.
Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha.
Sasa kidogo tu usipotee hapo. Huyu ni mnyama wa tatu ambaye ni chui, ana mabawa manne. Alafu tutakuja kuona hii chui ama haya madoadoa yanamaanisha nini, maana Biblia imewekwa inatumia nini, yaani kutufunza ama kutuelimisha. Sasa huyu ni chui. Twende huyo mnyama wa nne. Mnyama wa nne sasa ndiye alikuwa wa kutisha sana, mnyama wa nne.
Umetuhubiria sana mambo ya Uislamu na Ukristo, eh?
Ya.
Huku ni kwa Kristo, hapa si siri mahali tunaendaga. Sasa tumeongea.
Sasa endelea. Endelea.
Aya, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma.
Sasa huyu mnyama wa nne alikuwa mnyama wa kutisha, alikuwa na meno ya chuma meno makubwa sana.
makubwa sana, Alikuwa na kuvuja vipande vipande.
Rudia. Alikula na kuvunja vipande vipande.
Alikula na kuvunja vipande vipande.
Tembea.
Na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Sasa huyu mnyama wa nne ndiye alikuwa mnyama wa kutisha, maana alikula na kuvunja na mabaki, yani mabaki alikanyaga kwa miguu yake. Twende.
Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Sasa umbo la huyu mnyama lilikuwa mbali sana na hao wengine. Twende.
Naye alikuwa na pembe 10.
Sasa huyu mnyama wa nne alikuwa na pembe 10.
Nikaziangalia sana pembe zake.
Twende.
Na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao.
Sasa huyu mnyama kwa hizi pembe 10 kuna pembe nyingine ndogo ilizuka katikati yao.
Nayo ilikuwa ndogo,
na hiyo pembe ilikuwa ndogo,
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa.
Kwa hivyo hii pembe ndogo wakati inazuka ama wakati inamea iling'oa pembe tatu ikatupa chini, kaziangusha chini. Twende.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu.
Kwa hivyo hii pembe ndogo mlikuwa na macho kama ya mwanadamu. Twende.
Na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Sasa hii pembe ndogo ambayo ina macho ilikuwa na kinywa ambayo inanena maneno makuu. Twende.
Nikatazama hata viti
vya enzi.
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa.
Sasa Nabii Danieli anasema hivi, akatazama hata viti vya enzi vikawekwa.
Na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Sasa sikia vizuri hapa. Na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Ukasikia mzee wa siku inamaanisha Mungu mwenyewe ndio anaitwa mzee wa siku.
Ndio.
Twende.
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
Sasa mavazi ya Mungu yalikuwa ni meupe kama theluji.
na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Sasa nywele za Mungu zilikuwa kama theluji na sufi Sufi safi.
Safi.
Twende.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto,
Kiti cha Mwenyezi Mungu kilikuwa ni miali ya moto.
na magurudumu zake moto uwakao.
Sasa na magurudumu ya kiti cha enzi cha Mungu yalikuwa ni moto uwakao.
Aya, mto kama wa moto
Ukapita. Mto kama wa moto ukapita mbele zake.
Ukatoka ukipita mbele zake.
Twende.
Maelfu elfu wakamtumikia.
Sasa hao maelfu maelfu wakamtumikia Mungu, wao ni malaika.
Na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa.
Simama hapo. Sasa wale wamepita mbele zake kuhukumiwa, hao ni wanadamu ambao ni wafu. Hukumu ya wafu inaendelea saa hizi mbinguni. Ukishakufa yako imeisha, hukumu inaendelea mbinguni. Tutapata wapi hapo tujue kweli hukumu ya wafu inaendelea mbinguni? Hebu nipe Ufunuo 11, ni 11, 14, 11. Hebu angalia hapo ama 10, hebu angalia hapo.
Ufunuo ngapi?
Hebu angalia 14 nini? Hebu nisaidie kidogo hapa. 11, 11, 18. 11, 18.
Ufunuo 11:18.
Yeah.
Inasema hivi:
Twende.
Na mataifa waliokasirika
Yaani mataifa walikasirika. Twende.
Hasira yako nayo ikaja na wakati ukaja wa kuhukumiwa.
Sasa hasira ya Mungu ikaja na wakati ukaja wa kuhukumiwa. Twende.
Waliokufa na wakupa thawabu.
Hebu rudia, soma vizuri taratibu tu.
Kwa ngapi?
18.
11:18.
Yeah.
Aya. Na mataifa walikasirika, hasira yako.
Kwa hivyo mataifa walikasirika kwa hasira ya Mungu. Twende.
Nayo ikaja na wakati akaja, Wakati ukaja wa kuhukumiwa.
Wakati ukaja. Sasa wakati ukaja wa kuhukumiwa.
Waliokufa na waliokupa kuwapa na waliokuwapa thawabu.
Na kuwapa thawabu. Sasa hukumu ya wafu inaendelea kutokea mwaka gani? Kutokea mwaka wa 1844, 1844 ndio wakati wa hukumu ya wafu inaendelea mpaka sasa mbinguni. Hukumu ya wafu ikiisha, sasa ni hukumu ya watu walio hai inaanza. Twende.
Ayao kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu.
Sasa wakati huo ukiisha, ndio Yesu anarudi kupeana nini? Thawabu ama kulipa kila mtu ujira wake. Maana hauwezi lipwa kabla hujafanya kazi. Unafanya kazi mwanzo, Kisha unafanya nini? Unalipwa.
Ndio.
Sasa funika hapo, turudi mahali tulikuwa. Rudi ile Danieli tu mahali tumekuwa kwa huyu mnyama wa nne.
Ah, ndio.
Soma.
Tulikuwa tumefika ngapi?
Ako kinywa kilinena na viti vya enzi vikawekwa.
Aya, Danieli 7. Tuone. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Twende.
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Twende. Twende.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao.
Twende. Twende.
Mto kama wa moto ukatoka kupita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa.
Sasa vitabu vimefunguliwa ambao hukumu inaendelea mbinguni mpaka sasa. Twende.
Nikatazama wakati huo, kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa iliyoyasema.
Kwa hivyo hii pembe ilitoa sauti maneno, yani ikatoa sauti kwa maneno makali ama kwa maneno ya kukufuru hii pembe. Twende.
Ile pembe nilitazama hata mnyama yule akauawa,
Sasa wakati wa mwisho maandiko yanasema hata mnyama huyu akauawa.
mwili wake ukaharibiwa,
Sasa mwili wake ukaharibiwa.
akatolewa
Twende.
ateketezwe kwa moto.
Twende.
Na kwa habari za wale wanyama wengine
Kwa hivyo sasa kwa habari za hawa wanyama watatu, huyu ni simba, huyu ni dubu na huyu ni chui. Kwa habari ya hawa wanyama,
walinyang'anywa mamlaka yao,
kwa hivyo hawa wanyama watatu walinyang'anya mamlaka yao. Twende.
walakini maisha yao yalidumishwa kwa wakati na majira.
Sasa tabia za hawa za simba, dubu na chui ziliwekwa kwa huyu mnyama wa nne, maana walinyang'anywa mamlaka, lakini tabia zao ama karakta zao zilidumishwa kwa huyu mnyama wa nne, ndiye anazibeba.
Amezichukua. Ndio.
Twende. Maana huyu mnyama wa nne ndiye ako na kompasari ya simba, dubu na chui, yani muunganiko wote yeye ndiye ako nao. Twende.
Nikaona katika jozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni.
Sasa aliye mfano wa mwanadamu ni Yesu Kristo, ndiye akaja na mawingu ya mbinguni. Hiyo ni mwaka wa 1844 akaja na mawingu ya mbinguni, sio haya mawingu haya ni mawingu ya mbinguni. Twende.
Akamkaribia huyo mzee wa siku,
Sasa Yesu akamkaribia Baba, akamkaribia Mungu. Twende.
akamletea karibu naye,
Wakamleta karibu naye.
naye akapewa mamlaka na utukufu
Sasa Yesu akapewa mamlaka na utukufu na ufalme,
na ufalme, ili watu wa kabila zote na mataifa zote na lugha zote wamtumikie.
Sasa watu wa kabila zote, mataifa yote na lugha wafanya nini?
Wamtumikie.
Watumikie Yesu.
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele
Kwa hivyo Yesu amepewa mamlaka, kila kitu kimtumikie, na mamlaka yake ni ya milele
ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Twende. Sawa.
Niendelee 15.
Mefika, endelea. Tunataka tusome kabisa yote.
Aya, basi mimi Danieli, roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu.
Sasa Danieli wakati aliona huu mnyama wa nne vile atakavyotesa dunia, Danieli roho yake ilifadhaika. Alionea huruma wale watu watakaoishi kipindi cha mwisho, kipindi cha utawala huu. Twende.
Na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha.
Sasa Danieli akafadhaika na hayo maono aliyoyaona.
Nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu, nikawauliza maana ya kweli ya hayo yote.
Sasa unajua Danieli hakuelewa, akamkaribia mmoja wa wale akamuuliza maana ya hizi vitu vyote, yaani ya hawa wanyama wote. Ukifika 16 utaruka uende 18. Hiyo 17 tutasoma baadaye.
Alikuwa anaendelea inasema, basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo.
Sasa 10 haya. Sasa kuna mnyama, kuna simba ako na mabawa anaishi baharini. Kuna dubu anaishi baharini. Kuna chui anaishi baharini? Hakuna. Kwa hivyo hizi ni nini? Hebu nipe Hosea 12 mstari wake ni wa 10. Tuone hizi ni nini. Maana imesema kuna wanyama wametoka baharini. Hakuna simba ako na mabawa anaishi baharini. Hakuna dubu anaishi baharini. Hamna chui ana mavichwa vinne wala mabawa mane anaishi baharini. Ha? Hosea 12 mstari wake ni wa 10.
Hosea 12 mstari wake ni wa 10.
Twende.
Aya, inasema hivi: tena nimenena na hao manabii,
Iseme tena nimenena na hao manabii,
nami nimeongeza maono na kwa utumishi wa manabii.
Sasa Mungu anasema nami nimeongea na hao manabii. Kwa utumishi wa hao manabii nimetumia nini?
Manabii.
Ehe.
Nimetumia mifano.
Kwa hivyo Mungu kwa utumishi wa manabii ametumia mifano.
Ndio.
Twende.
Je, Gileadi na uovu.
Hapo imetosha tu, 12 ndio ilikuwa nataka.
Sawa.
Sasa nenda Danieli hiyo 7:17 tupewe habari ya hizi. Ni nini hizo? Maana Biblia inasema Mungu ametumia mifano kupatia manabii ujumbe. Sasa wacha tuone inamaanisha nini. 7:17 Danieli.
Danieli 7:17 inasema,
Ehe.
wanyama hao wakubwa walio wanne.
Kwa hivyo wanyama hawa wakubwa walio nne, simba, dubu, chui na mnyama wa kutisha. Wanyama hawa wakubwa walio wanne
ni wafalme wanne.
Oh, kumbe hawa sio wanyama, ni wafalme. Maana Biblia huwa inafananisha wafalme na wanyama, inafananisha kings na beast. Wafalme ndio wanaitwa wanyama katika Biblia. Kumbe hao ni wafalme wanne ambao watatokea duniani, Sasa maji ama bahari ya inawakilisha nini?
watakaotokea duniani.
Watu ama dunia mzima. Ndio maana ya nini? Bahari. Twende.
Aya 18.
Twende.
Lakini watakatifu wake aliye juu Aya, lakini watakatifu wake aliye juu watapokea ufalme na kuumiliki huo.
Watakatifu wa Mungu watapokea ufalme na kuumiliki. Twende.
Haya, tunaendelea sasa. Ufalme wa milele, naam, hata milele na milele. 19. Kisa nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne.
Sasa baada ya malaika, baada ya Gabrieli, baada ya Yesu kutuma Gabrieli aje ampe tafsiri Danieli, Kumweleza hawa wanyama wanamaanisha nini. Akampa tafsiri, akamweleza hawa ni wanyama, ni wafalme wanne ambao watatokea duniani kutoka Danieli awe hai mpaka kurudi kwake Yesu Kristo. Twende.
Mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenziwe wote, mwenye kutisha sana,
Kwa hivyo huyu mnyama wa nne alikuwa ni mwenye kutisha sana na alikuwa mbali na wengine.
ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba,
Twende. Fika hapo kidogo. Kwa hivyo tunaanza kuona tabia za hawa wote ziko hapa, na ndio tabia, na ndio hii sanamu iko hapa. Maana alikuwa na meno ya chuma. Chuma inapatikana wapi? Hii hapa. Haya, alikuwa na, twende,
aliyekula na kuvunja vunja vipande
aliyekula na kuvunja vipande vipande.
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Tembea.
Na habari za zile pembe 10 zilizokuwa
Sasa habari za hizi pembe 10 zilizokuwa, twende.
kichwani mwake, kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka
Twende. Kwa hivyo kuna pembe ilizuka hapa na kuna pembe 10 hapa.
ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu,
Sasa hii pembe ndogo wakati ilizuka iling'oa pembe tatu. Hizo pembe, na tumeambiwa hawa ni wafalme. Kwa hivyo hizo pembe ni wafalme. Wakati hii pembe ndogo inazuka iling'oa falme tatu, Heruli, Vados na Ostrogoths. Ndio maana hii pembe tatu. Na hii ni pembe hii ndogo ni utawala wa Kirumi ambao uling'oa Heruli, Vados na Ostrogoth. Hizi pembe 10 ni Ulaya, Europe. Hizi ndio ufalme huko. Hii miguu miwili hapa ni serikali na kanisa. Hapa tumeona ni utawala wa Medi na Uajemi. Twende.
yaani pembe yenye macho na kanwa
Twende.
lililonena makuu,
Sasa kwa hivyo huu utawala wa Kirumi ndio unanena mambo makuu ya kumtukana Mungu. Ndio wanamtusi Mungu. Wanamtusi Mungu aje? Endelea tu.
ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake.
Sasa hii pembe wakati inazuka ndio ilikuwa hodari kuliko wengine wote.
Nikatazama, na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu.
Kwa hivyo huu utawala wa Kirumi ndio unafanya vita na watakatifu. Hebu weka kamba ya Biblia hapo, tuende Ufunuo 14. Hapana, 12. Ufunuo 12 mstari wake ni wa 7. Sasa hii pembe inafanya vita na watakatifu.
Aya, Ufunuo 12:17 inasema hivi: Joka akamkasirikia yule mwanamke,
Na iseme sasa, maandiko yanasema joka akamkasirikia mwanamke. Simama kidogo hapo. Sasa ukisikia mwanamke kwa Biblia, mwanamke anawakilisha kanisa. Hiyo ni Waefeso 5 mstari wake wa 32. Hiyo inamaanisha kanisa ni mwanamke. Alafu joka, soma ufike hapo kidogo, alafu tarudi 7 ujue joka ni nani.
akamkasirikia yule mwanamke Akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia.
Sasa utawala wa Kirumi unakasirikia kanisa. Sasa unarudi kufanya vita na uzao wa kanisa. Sasa hebu rudi juu hapo kidogo tuone joka ni nani. Rudi 7.
Hapa tu 12.
Hiyo 12 tu, rudi 7. Uone joka ni nani. Rudi 7, 12:7.
12:7 inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni.
Iseme. Sasa hivi vita saizi tunapigana vita, hatupigani vita vya bunduki, ngumi, nini, hapana, ni vita vya kiroho. Na hivyo vita havijaanzia hapa. Vita vilianzia mbinguni hata kabla wewe hujaumbwa, kabla mwanadamu haujaumbwa. Hivyo vita vilipigana mbinguni vikashushwa hapa chini. Teremka, tutafika huko, tutafika huko baadaye.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Sasa Mikaeli, ukisikia Mikaeli ni Yesu mwenyewe. Maana ya Mikaeli inamaanisha yule aliye na mfano wa Mungu ama yule ambaye anafanana na Mungu. Ndio maana ya jina Mikaeli, Michael. Twende.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake,
Sasa joka akapigana na Mikaeli ama na Yesu na malaika zake. Twende.
nao hawakushinda,
Kwa hivyo shetani ama joka hawakushinda.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Twende.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani
Twende. Kumbe joka mkubwa wa zamani akatupwa.
aitwaye Ibilisi na Shetani.
Kumbe joka inamaanisha joka ni nani?
Ibilisi na Shetani.
Ibilisi na shetani. Haya, turudi mahali tulikuwa sasa. Tulikuwa tunatafuta nani? Joka ni nini? Maana Biblia inajitafsiri yenyewe. Maana onyo ya kwanza katika Biblia inasema aje? Mtu hafai kutafsiri Biblia akitumia akili zake. Ndio unaona hapo wanadamu wanageuza Biblia, wanaweka vitu vyao hapo. Biblia inajitafsiri yenyewe. Hiyo ndio onyo ya kwanza. Hiyo ni Petero, nikidhani ni Petero wa pili. Haya, tuende. Rudi pale pale, rudi hiyo.
Danieli 7.
Ulikuwa umefika ngapi? 15. Dakika 15. Ifike na 20. Ifike na nusu. 7 inafika na 20. Haya, soma. Afanye vita na watakatifu, alifanya vita na watakatifu.
Ilikuwa ni Danieli 7 7 17 eh?
Ni 7. Tulikuwa tumepita 17 kabisa.
Kwa hivyo acha tuone kama na 19.
Kama sio 18 19. Hiyo pembe ikafanya vita na watakatifu.
Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne.
Tulikuwa tumepita hapo.
Tuende 20. Na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake.
Tulikuwa teremka, tulikuwa tumepita hapo.
21. Nikatazama pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu, ikawashinda,
Yeah, ndio hapo. Twende. Sasa huo ni wakati ambao unaitwa wa Dark Ages, ambao utawala wa Kirumi ulipinga Biblia na ukaua mitume. Imeua mitume, imeua manabii, imeua watu gani? Watu wote wa Injili. Ndio maana unasikia hapo ikafanya vita na watakatifu na ikawashinda. Ukweli wote ukafichwa, Biblia zote zikachomwa.
sikachomwa.
Ndio maana inaitwa Dark Ages. Sio ati wakati dunia imekuwa na giza, ni ukikosa Biblia ndio maana inaitwa giza. Twende, maana Biblia ndio nuru. Sasa kukikosa Biblia hamna nuru tena, ni giza. Tembea.
Hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu, na majira
Twende. Twende. Yakawadia. Twende.
yakawadia watakatifu waumiliki ufalme.
Twende.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya nchi,
Tembea. Sasa huyu mnyama wa nne itakuwa ni ufalme wa nne juu ya nchi, na huu ndio wa mwisho hadi Yesu arudi.
utakao kuwa mbali na falme zile zote,
Sasa ufalme huu utakuwa mbali na falme zingine zote. Kibaki niambie.
nao utakula dunia yote
Sasa huu ufalme utakula dunia yote. Ya kizungu inasema itaigawanya, yani ndio wakaigawa dunia. Inaitwa Scramble and Petition Africa. Ndio wakagawanyisha dunia, ikagawanyishwa, ikagawanywa. Na huu mnyama ama huu ufalme wa Kirumi ndio uligawanyisha dunia. Ikaigawa vipande vipande, ikasema hii ni Kenya, hii ni Tanzania, hii ni Uganda, hii ni Amerika, hii ni wapi hivyo. Ndio inasema hata na kuivunja vunja vipande vipande na kuikanyaga.
na kuikanyanga na kuivunja vipande vipande.
Tembea.
Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao.
Sasa simama hapo. Sasa huu ufalme, hizi pembe 10 ambapo ni ufalme wa kwanza, hii ni ufalme wa Ulaya ambayo ni Uingereza, Ujerumani, Italia, Portugal, Italy na gani na Switzerland. Zikiwa saba, ukiongeza Heruli, Vados na Ostrogoth zinakuwa 10. Sasa hii iling'oa hizo pembe tatu. Sasa hii ikitoka, kuna ufalme mwingine unakuja ambao unaitwa New World Order. Unajua, mnaona tu vitu kwa TV hamuelewi ni nini. New World Order ndio ufalme mwingine, pembe zingine hizo 10, na ambapo ndio hizi vidole ambayo ni chuma na udongo, ndio hizo ndio zinaitwa sasa ndio ufalme.
Ufalme wa nne.
Sasa ndio hizi pembe zingine 10 ambayo hizi za kwanza zinaondoka alafu zinakuja hiyo. Maana sasa hii dunia imegawa kwa sehemu 10 ama kwa nini 10. Sasa tutakuja kufikia huko, maana ndio hiyo inaongelea pale. Zimebaki imeisha. Oh, naona ni muda umeisha, tutaendelea kesho. Maana nini yetu inasema mpaka saa 1 ikaribia saa 2. Sasa muda wangu umeisha. Naona tutafanya aje? Tutaendelea kesho. Naomba mtumishi kukabidhi mic ukiweze kutuambia yale yanapasa kumaliziwa ndio tufunge. Na ukifunga kabisa kabisa.
Asante mtumishi kwa ajili ya kutuongoza katika unabii. Hakika unabii ndio taa